Naam.
Aya, mpe rafiki yetu, baba yetu mpendwa, huyu pastor, sijui mchungaji. Jina lako?
Mimi naitwa Enz
Enz
Matthew Swedi Mkulia.
Matthew Swedi Wewe ni mchungaji eh?
Wewe wasema.
Ah, wewe ni mchungaji.
Sasa umeshasema, nikwambie nini tena?
Ndio mchungaji.
Umeshathibitisha hilo.
Wewe ni mchungaji eh?
Ndio umethibitisha.
Aya, 56 Isaya. Kwanza uchukue posho alafu ndio uulize swali. Subiri kwanza.
Utauliza tu
Utauliza tu 56.
56 Yeremia mwalimu.
56 Yeremia. Sikiliza posho alafu uulize swali.
Yeremia 56 inasema, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Inasemaje? Watu wangu, watu wangu wamekuwa kama kondoo waliopotea.
wachungaji wao wamewapoteza,
Wamefanyeje? Wewe ni kazi yako kupoteza watu. Sasa uliza swali sasa. Sasa uliza swali maana leo umekutana na wataalamu hapa.
Nashukuru kwa swali lako.
Aya, hiyo sio swali, hiyo ni posho tu nimekupa.
Kwa posho nzuri kama ulionipatia. Mimi swali langu ni moja juu ambalo nataka muweze mkathibitishia, kwa sababu imekuwa wengi tunashindwa kujua itikadi ya Uislamu, hasa kwa idadi kubwa ya Waislamu ambao wanaongoza kuwepo na mambo ya kimila au dini, mambo ya kienyeji.
Ndio. Ndio.
Unaambiwa mtu anaenda kwa shehe, shehe anatengeneza jini, alafu jini anaweza akamzuru mtu mwingineo. Ndani ya Quran kwamba kuna stage moja ambayo inasema ya kwamba majini waliweza kusikia Quran tukufu, nao wakarudi kuweza kukiri kwamba hakika ili neno lilotoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wote ambao tumetokea hapa, nadhani labda kwa sababu ni msaada mmoja kuelimisha na sisi tunapoteza, basi ungejaribu kutuonyesha hata jini mmoja na sisi tupate kumshuhudia leo hii.
Kwanza hiyo Qur'an ulivyoisoma isomo hivyo. Kwanza ukiona Muislamu anatengeneza majini, sijui anapunga pepo, huyo si Muislamu.
Lakini Qur'an
Hebu subiri kwanza. Subiri. Elimu hiyo hakuna. Wewe umekuja umeuliza, niache nikujibu.
leo. Nashukuru.
Na majini kwanza yalianza kumwamini Yesu. 3:11 Marko. Haya, piga hiyo nyepesi.
na pepo wachafu kila walipomuona
Na pepo wachafu kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake, walilia wakasema,
walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
umeona? Umeona? Kwa hiyo hao mapepo wachafu majini walipomuona Yesu wakasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndiyo maana Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wanawafata majini. Hakuna tatizo.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika
Umesikia, walisikia kundi la majini Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani tunapotaka kwamba walihubiriwa sehemu gani?
Hebu chukua maiki, hebu chukua maiki. Si mmemuona yule? Si mmemuona? Haya, mimi nakufundisha sasa. Anzia moja. Yesu kaenda tatu. Anzia moja.
Tumeanzia moja hiyo.
Soma sasa.
Sema, imefunuliwa kwangu
Subiri. Muhammad anaambiwa sema. Nani anayemwambia? Anamwambia Mwenyezi Mungu sema, imefunuliwa kwangu. Yaani sema wewe Muhammad, imefunuliwa kwako. Nini? Soma.
ya kuwa kundi moja la majini
Ya kuwa yaani kuna kundi lilikuwa limekaa moja, sio yote, la majini,
lilisikia Qur'ani
lilisikia Qur'ani likasema hakika.
likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Basi umeona, kumbe lile kundi limeenda kusikiza Qur'ani ilikuwa ikisomwa. Sio wamehubiriwa, wameisikia Qur'ani inasomwa, wakasema hii Qur'ani ya ajabu. Na maneno haya jamani, majini ni viumbe, majini ni viumbe. Kwa hiyo wao waliisikia Qur'ani wakasema kumbe hii Qur'ani ya ajabu. Wakasemaje?
inaongoza katika uongofu,
Kumbe majini wakasema inaongoza katika uongofu.
kwa hivyo tumeiamini.
Kwa hivyo unaona, kabla hawajahubiriwa majini wenyewe wameamini Qur'ani ilipokuwa ikisomwa. Je, maneno haya Bwana Yesu kweli si kweli? Maneno haya Bwana Yesu, majini wameamini Qur'ani. Wewe uliacha maagizo gani Bwana Yesu?
16:15.
16:15 Marko.
15 Marko.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, umemsikia Bwana Yesu? Yesu anasema enendeni ulimwenguni kote. Ehe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Kwa nini? Umeona? Umeona?
Sasa aseme majini sio viumbe.
Sasa Yesu anawaambia nyinyi muhubiri injili kwa kila kiumbe, majini, ng'ombe, sijui nini. Kazi hiyo hamtaki kufanya. Sasa Muhammad yeye hakuhubiria viumbe vyote. Viumbe walikwenda tu akasikiza akasema hii Qur'ani kiboko. Tumeiamini hii. Sio kana kwamba Muhammad alisimama akasema nyinyi majini na kuhubirieni Qur'ani. Muhammad kakaa anasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Majini wamekaa pembeni. Wanasikia.
Yaani kwa mfano kama sasa tunahubiri kapita mtu kule anasikia.
Anasikiliza kule.
Wala tumhubirie yeye, tunamhubiria mchungaji hapa.
Wewe tunakuhubiria. Yule anapita tu anasikiliza. Yaani tunakuhubiria wewe mchungaji uache kula sadaka za watu wakati dini huna.
Umeona?
Ndio maana yake hapa.
Alafu anapita mtu kwa sababu Mazingi anaongea maneno mazuri.
Mazuri.
Ngoja na mimi nisi.
Lakini yule wa kule mimi sikumwambia. Yeye kasikia tu. Ndio majini hao wanatupa taarifa walioisikia Qur'ani kwa Muhammad. Tatizo nyinyi hamumtaki Muhammad kwa sababu alikuwa ni Mwarabu. Angekuwa mzungu wote mmeshamwamini.
Mwalimu, unajua kwa nini?
Naam.
56:10 Isaya.
56:10 Isaya. Kama ulikuwepo.
Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa.
Kwa sababu gani? Unaona, Mungu anasema walinzi wake ni vipofu, wote hawana maarifa.
Hao wote hao ni mbwa waliobubu,
Hao hawaoti hao. Hao ni mbwa waliobubu.
hawawezi kulia, huota ndoto tu, hulala, hupenda usingizi.
Hawawezi kulia, huota ndoto tu, hulala, hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana hao.
Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe mbwa hao.
Hao hawashibwi kamwe. Na mbwa
Ni kina nani? Ni kina nani?
hao ni wachungaji.
Takbir. Sallallahu ala Muhammad. Wewe kwa mujibu wa Biblia wewe ni mbwa. Kwa hiyo ndio maana Muhammad humtaki. Na kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa huwa na dharau. Kawaida ya mbwa yoyote huwa na dharau. Na hiyo ni Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia hiyo. Ndio maana unakuja hapa kwa kejeli. Muhammad kahubiria majini. Biblia inasema wewe ni mbwa, Muhammad utamweza wapi? Haya nyuma huko, haleluya. Subutu. Mnaweza mkatoa haleluya hapo. Na ene mpaka sadaka leo mmeonekana mbele yenu ni mbwa. Mnaanza kukumbuka sadaka zenu za mwaka juzi. Huyo ana kitu huyo. Huyo kishakufa huyo. Ndio. Na yule hawezi kusema si andiko hilo. Andiko hilo hawezi kulikataa hilo. Ndio maana akiingia kanisa anasema tuombe, tufumbe macho, toeni michango. Wanaitoa michango hawajui wanampa nani. Leo wamejua wanempa michango ni nani. Sasa mtajua nyinyi kama michango yenu mnawapaga mbwa, leo ndio mtajua. Na ndio maana sisi Waislamu michango yetu tunaomba Waislamu wasaidie ili wakapate uzima wa nini? Wa milele.
Mwalimu, umesema wanafumbaga macho kanisani.
Naam. Wanafumbaga macho.
16:30 ni
Soma hiyo posho.
afumbaye macho, afumbaye macho, kusudi lake ni kuwaza iliyopotoka tu,
Rudia tena. Takbir. Wewe ukifumba macho sijui Bwana Yesu asifiwe, unawaza aliyopotoka tu.
waibia watu.
Umewaibia watu sadaka, sasa unafumba, ambia la, nilichukua sadaka ya Joni, dhambi ninazo hizo.